Umejaa neema, Bwana nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Awali ya yote kwanza tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutujalia afya njema mpaka kufika siku hii ya leo ambapo tulipata fursa ya kutembelea katika tarafa hii ya Nyancha, eneo hili la Bukama, ni eneo ambalo liko ndani ya wilaya ya Rorya. Kikubwa nimefika kujionea matukio mbalimbali ambayo kumekuwa na mtoto ambaye amekuwa na maajabu. Semekana kwamba mtoto ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia karama mbalimbali, Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo wa kutibu, lakini kubwa tumepata fursa ya kumuona, pata fursa ya kuzungumza naye, lakini fursa pia ya kuzungumza na wazazi wake. Ni jambo ambalo kwa asilimia kubwa ni jambo la kiimani kwa maana ya namna ambavyo miujiza inavyotokea, lakini wazazi wake wakizungumza historia yake, mama yake anatoa ushuhuda kwamba hii mimba iliweza kukaa kwa miaka takribani 3. Kama mwitikio unakuwa mkubwa, maanake kama serikali ya wilaya, moja majukumu yetu ni mawili makubwa. La kwanza ni kuhakikisha usalama wa eneo, usalama wa wananchi, lakini na kuhakikisha kwamba yale mazingira ambayo huduma hiyo inatolewa basi yanakuwa salama kwa asilimia zote. Lakini jambo la pili, safari hii tuna changamoto ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo sehemu ambayo wanakutanika wa watu takribani 100 na kuendelea, maana yake lazima kama serikali tuchukue tahadhari kuhakikisha kwamba eneo hili basi huduma zote muhimu zinapatikana, kwa maana ya lazima kuhakikishe watu wananawa mikono, watu wanavaa barakoa, lakini kukaa kwa ile kwa kupeana nafasi. Lakini kwa sababu ni swala, ni huduma ambayo ni ya kiroho na kiimani, kusema kwamba kuweza kuizuia moja kwa moja ni changamoto, ni jambo ambalo linatakiwa liwekewe tu utaratibu sahihi wa namna kuendelea kuliratibu hili jambo, kwa sababu kikubwa ukikutana na watu na jamii wanasema kwamba baada ya kupata hizi huduma wengine moja kwa moja wanapona.
Mimi naitwa Agnes A. Julius Ogot. Sasa huyu mwanangu nimekaa naye tumboni miaka 3, kwa kuwa sikujua, yani sikutegemea kuwa nitamjifungua vipi, kwa sababu alikuwa ananisumbua. Nimetoka hapa nikaenda mpaka Mabera Kenya, nikakaa mwaka mzima, nikaja Sirari mwaka mzima, alafu nikaja tena hapa ndo nikajifungua. Sasa ilikuwa ni kama uvimbe tumboni. Nimekaa sana, sikujua nina mtoto tumboni. Kujifungua kwangu ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11 2018. Na ni mtoto, sio kwamba eti ni miujiza sijui nini, jinsi nilivyokuwa nasikia watu wanasema eti ni sawa si ni babu la Loliondo. Hapana, ni mtoto ametokewa na mama yetu Bikira Maria, mama wa Mungu. Kwa kweli anafanya miujiza mingi, anaombea watu, watu wanapona. Habagui dini wala dhehebu wala nini, anatibu watu wote. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje kwenye maombi.
Ni kweli kwamba huyu ni mtoto wetu. Japo wengi wanafikiri kwamba sio mtoto, labda ni mtu mzima katika umbo la mtoto, labda kutokana na miujiza yanayofanyika, kwani hakika ni kweli watu wanapona bila kubagua ni ugonjwa gani au ni shida gani, watu wanapona kabisa kiaina, lakini ni baada ya kutumia maji kufuatana na maelekezo tunayotoa. Lakini na sisi tunaambiwa na huyu mtoto namna ya kufanya. Sasa Labda nianze kwa kutoa historia yake kwa tangia kuzaliwa. Huyu mtoto alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2018. Kwa hiyo hajafikisha miaka mitatu. Miaka mitatu atafikisha tena tarehe 11 mwezi wa 11. Kwa hiyo zimebaki miezi michache aweze kufikisha hizo miaka. Ila kutokewa, alitokewa tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2020, yani mwaka jana. Hiyo tarehe 16 ilikuwa ni saa 9 za usiku. Ina maana baada ya kufikisha miaka 2 na siku 5, sasa usiku wa saa 9 tulikuwa tumelala, na ndani tulikuwa tumelala ni usiku wa giza kabisa. Make tulikuwa na taa, lakini mchana yake tuliibiwa sola na betri. Tulikuwa tumeenda msibani, tuliporudi tukakuta sola imeenda na betri yake. Kwa hiyo humo ndani tulilala ni usiku wa giza kabisa. Sasa wakati tumelala na muda umeenda sana, saa 9 za usiku, tulisikia mshindo. Basi hisia zangu ilinipeleka kwamba yule aliyeniibia labda amekuja tena kunivamia. Basi hapo nilivuta silaha zangu kutaka kujihami. Samahani, ndani mwangu sina chumba, nimeweka ni pazia tu ndio imekinga kitanda. Sasa wakati ule nimevuta silaha kutaka kujihami,
Tunachoomba mtu yeyote asishike kinyume cha sheria, ni kinyume cha utaratibu.
basi nilipovuta silaha zangu nilisikia sauti yake akiniita, "Baba, teremkeni mje tusali." Kwa kweli wakati alipoteremka yeye mpaka chini hatukujua, lakini tulishtuka tu anatuita.
Yaani kila kazi nilikuwa sifanyi, na nilikuwa nalazwa kila miezi, nalazwa na hospitali, naongezewa maji. Nilianza kutapika, natapika mpaka naishia hata nguvu. Saa kilichokuwa sababu kufika Jumamosi nikasikia tumbo inaanza wiki iliyopita Jumamosi. Yaani siku hiyo nilitapika usiku, kuamkia kesho yake Jumapili niliamka vizuri kabisa, sikupeleka hospitalini, nikaenda kanisani ambapo ilikuwa haiwezekani. Nikaenda kanisani. Baadaye nilipotoka kanisani nikawa tu mzima, hata hospitalini sikuenda. Tangia niondoke hapa sijapeleka hospitali. Nilikuwa naenda kila mwezi naongezewa maji, kila mwezi naongezewa maji. Lakini tangia niondoke hapa sijaongezewa maji. Kurudi kwangu hapa nimerudi kwa sababu kuna mengine nina usaulifu nimesahau kuitumia, nimesahau, nikasema ngoja nirudi, ila Mungu anajua zawadi ambayo nitampa Mungu.
Mwaka mmoja. Mwili ulikuwa naenda, nilikuwa nasikia baridi masaa yote, nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote. Nilisikia eti kuna mtoto mmoja Bukama anaponya watu. Niliamka nikaja hapa.
Sio hiyo, ile mic.
Niliamka nikaja hapa nikapata huduma. Hapa tulikuwa tumepewa mafundisho, nikapewa maji, nikapewa maelezo, nikaenda nayo, nikatumia maji siku 7, yaani maelezo yote nilipata. Baada ya hapo nikapata nguvu, nikapona. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote, kazi zangu zilishadhoofika. Baada ya hapo nikaanza kupata nguvu, mpaka sasa ninafanya kazi zangu zote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.